Halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera imetoa kiasi cha shilingi milioni 100 kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ikiwa ni 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri hii. Nipo na wanufaika wa mkopo huu ambao ni vijana pia na wanawake ambao watatuelezea kwa undani ni namna gani wamekuwa wakinufaika na mikopo hii. Hii ni Wasafi TV, mimi ni Alawi Kaboyo, nyuma ya kamera anaitwa Mniru. Hii ni ripoti ya moja kwa moja kutoka Bukoba mkoani Kagera.
Kwa majina naitwa Agata Justus, natokea wilaya ya Bukoba, kata Maruku, kijiji Kiansozi. Sisi tunajishughulisha na usindikaji wa pilipili pamoja na kilimo. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wameweza kutuwezesha kupata mkopo wa milioni 12 ambayo mwanzoni tulikuwa tunanunua pilipili tu kwa wakulima, lakini kwa mkopo huu tutaweza kulima sisi wenyewe na pia kuongeza ajira kwa vijana wenzetu. Hali kadhalika tulikuwa tunatumia blender tu za kawaida, kwa hiyo tutakuwa tunatumia mashine. Kwa hiyo tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuwezesha sisi vijana ili kuweza kujikwamua, na sisi kikundi chetu tuko vijana watu watano.
Kabla ya kupata mkopo huu, pengine ni changamoto gani ambazo mmekuwa mkikumbana nazo nyie kama vijana katika uchakataji wa pilipili na hadi kuzipeleka sokoni, lakini pia soko la pilipili ambayo mmekuwa mkichakata likoje kwa sasa?
Changamoto ambayo tumekuwa tukikutana nayo katika usindikaji wa pilipili ni kwamba soko lilikuwa kubwa, lakini kutokana na vifaa ambavyo tulikuwa navyo ni vichache. Kwa mfano uwezo wa kununua vifungashio vingi kwa wakati mmoja ni changamoto pia. Hali kadhalika tumekuwa tukitumia blender ambayo limekuwa likitulazimisha kufanya usindikaji kwa muda mrefu, kwa sababu pilipili uweze kuisaga kwenye blender ni lazima iwe imepoa. Kwa hiyo ni lazima kutumia muda kuipoza alafu ndio kuweza kuisaga. Lakini kwa kutumia mashine maana yake tutapunguza hata ule muda wa uzalishaji kwa kuweza kusaga pilipili kwa wakati huo huo baada ya kuwa tumeipika bila kusubiria iweze kupoa.
Majina naitwa Aneti Kokuabwa Mtagwaba, natokea kata Kemondo, wilaya ya Bukoba. Ninashukuru serikali kwa kutupatia huu mkopo ambao hauna riba. Kikundi chetu tunajihusisha na mgahawa. Tulikuwa hatuna vitendea kazi, tulikuwa hatuna vifaa vya kutosha, lakini kupitia mkopo huu nina imani kwamba tutapata vitendea kazi vya kutosha na tunaweza kuajiri hata vijana wengine ambao hawana ajira.
Nyie mmepata kiasi gani cha mkopo, lakini pia mmewahi kupata ama ndo mara ya kwanza mmepata?
Ndo mara ya kwanza kupata. Tunashukuru serikali wametupa mkopo wa milioni 10. Nina imani kwamba tutaboresha hoteli yetu, tutaboresha, tutakuwa na mashine, ile mashine ya kutengeneza juisi. Tulikuwa tunatengeneza kwa kutumia blender, lakini na imani kwamba tutanunua vifaa ambavyo ni vina thamani zaidi kupitia huu mkopo wa milioni 10 tulioipata.
Baada ya kuwasikiliza wanufaika wa mkopo huu, sasa tunaye afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri hii ya wilaya ya Bukoba. Yeye tunataka tueleze ni kiasi gani wamekuwa wakitoa kwa vijana, wanawake na walemavu, lakini changamoto ya urejeshaji katika halmashauri hii ikoje?
Asante sana. Naitwa Felista Shayo, mkuu wa Division ya Maendeleo ya Jamii, Halmashauri ya Wilaya Bukoba. Halmashauri ya Wilaya Bukoba imekuwa ikitoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu walemavu kila robo mwaka. Kwa robo hii ya pili tunaweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 100 kwa vikundi 19, vijana wakiwa vikundi 7, wanawake vikundi 12 na mlemavu mmoja. Halmashauri imekuwa kila robo mwaka inahakikisha kwamba inatoa mikopo hiyo. Nia ni kuwawezesha vijana na wanawake na watu wenye ulemavu kufanya shughuli mbalimbali za kuweza kuongeza kipato na kuondoa umaskini. Halmashauri vile vile imekuwa ikikusanya marejesho kutoka kwenye vikundi vinavyotoa mikopo katika halmashauri yetu. Kumekuwa na changamoto za hapa na pale katika ukusanyaji wa marejesho, lakini kwa timu ya wataalamu wa halmashauri imekuwa ikishirikiana na watumishi wengine kuanzia ngazi ya kata pamoja na maafisa maendeleo jamii kuhakikisha fedha hizo za serikali zinarejeshwa na kukusanywa kwa wakati. Kwenye swala la marejesho, changamoto tunayopata kubwa ni kwenye mikopo ya vijana. Vijana wengi wamekuwa wanashindwa kufanya urejeshaji kwa wakati, lakini tumekuwa tukifanya mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba tunasukuma vijana waweze kurejesha fedha hizo. Lakini nitoe wito pia kwa jamii, hasa walemavu. Tumekuwa tukipata walemavu wachache kila robo mwaka tunapotoa mikopo.
Kwa hiyo tuiombe halmashauri ya wilaya Bukoba pamoja na wadau wake tuendelee kuhamasisha jamii, hasa watu wenye ulemavu, ili waweze kunufaika na fursa hii ya mikopo inayotolewa bila riba kupitia halmashauri ya wilaya Bukoba.
Tumeona umefafanua lengo la mikopo hii ni kuondoa umaskini au kupunguza kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Pengine tangu mmeanza kutoa mikopo hii ni impact gani, ni faida gani ambazo mmeanza kuziona kwa vijana hawa ambao mmekuwa mkiwapatia mikopo katika kujiendeleza kiuchumi?
Asante sana. Kwanza tumeanza kutoa mikopo. Mikopo hii imeweza kutengeneza ajira kwa makundi hayo matatu kwa namna mbalimbali. Kwa mfano, kwa halmashauri ya wilaya Bukoba vikundi vingi, vingi vinajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na ufugaji. Kwa hiyo wameweza kunufaika kwa kuongeza juhudi za kulima zaidi, na pia vile vile wafugaji wameongezeka ndani ya halmashauri yetu. Pia wajasiriamali wadogo wadogo wameweza pia kunufaika. Lakini vile vile kuna viwanda vidogo vidogo ambavyo vijana wameweza kuanzisha, kwa mfano viwanda vya kuchakata samaki, viwanda vile vile vya kusaidia masuala ya ushonaji, masuala ya uvunaji wa mbao, ambao pia ameweza kutengeneza ajira nyingi kwa vijana ndani ya halmashauri ya wilaya Bukoba.
Tumemsikiliza vizuri afisa maendeleo ya jamii ya wilaya ya Bukoba, lakini moja ya changamoto ambayo amezungumzia ni urejeshaji hafifu wa mikopo hii hasa kundi la vijana. Tunamtafuta mmoja ya madiwani ambaye anapatikana katika halmashauri hii. Yeye anazungumziaje swala hili la urejeshaji hafifu wa vijana, kwa sababu wao ndio wasimamizi, lakini pia wao ndio wawakilishi wa wananchi hawa katika halmashauri hii.
Jina yangu naitwa Gideon Banyenza, diwani wa kata ya Rubafu. Kwa mimi nafikiri tatizo linaanza kwenye ODC inayopitisha wale watu wapewe mikopo. Haiangalii kwa sababu wale ndio wanaoishi nao, wanapaswa kuangalia, je, huyu anayetaka kupewa mkopo sifa kweli anazo? Wakati mwingine wanaweza kupitisha labda kwa sababu ya wapiga kura na nini, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo la kwanza tunaanzia kwenye anayepitisha ule mkopo, kwamba kikundi fulani kiende kipate mkopo, wawe makini. Lakini wito wangu kwa vijana na wanawake, hizi ni fedha za Watanzania, ni fedha za walipa kodi, wanapaswa kuzirejesha kwa manufaa yao na ya watu wengine.